Kisheshi changu nimekuja hapa ili kumshangilia huyu nani Fountain Gate apunguze idadi ya magoli. Kufungwa anafungwa kwa sababu ni cheki jamaa jana tumempiga mtu miguu ya bajaji mbili. Kwa hiyo huyu jamaa atajitahidi, lakini nimekuja kumshangilia tu angalau nimpe moyo kidogo, angalau amvute mkia kama inawezekana, lakini ni ngumu ili apunguze idadi ya magoli.
Kwa hiyo amini kama Fountain inaweza kashinda.
Fountain, lakini mpira una matokeo kweli, una matokeo katili sana. Pia mpira unadunda ukidundisha sehemu ngumu. Ukidundisha sehemu ngumu mpira unadunda kama umejaa. Kwa hiyo kweli Simba asibweteke, akijichanganya tu amekalia Gillette ya Urungu Max good good. Mpira bwana matokeo katili sana.
Sawa sawa. Sasa kwa sababu wewe leo uko Babati.
Ndiko Babati.
Utaingia uwanjani leo kwa kushangilia Fountain.
Ndio maana yake leo naingia kwa kushangilia Fountain Gate. Nataka hawa jamaa wenye kuvaa nguo kama Mungu na moto wakalie Gillette ya Urungu Max good good. Hapo pia nimekuja kuwalinda kidogo kwa sababu tunaona hizi nyota hapa ziko tano. Nakuja kuangalia majangili sio kawazuru. Majangili sio kawazuru. Maana yake Simba ni nyara ya serikali iko chini yetu. Ukitaka kumua Simba unaweza ukitaka kumua Simba pale upate kibali kwetu sisi hapa. Kinyume na hapo wewe jangili miaka 30 kuhusu. Unajisaidia kwenye ndoo. Si unaona hapa mimi namlinda hapa. Unaona hapa. Hii Yanga hapa SSC Simba Sports Club alikula miguu ya Noah na spare tire, yani Hamsa. Ni jamaa huyu nani mfahamu huyu? Master Gamondi. Kosi lenyewe ndio ila mauaji. Hizi tano tunazopiga hao wengine mazoezi kwa ajili ya kumsubiri tarehe 8 siku ya wanawake duniani.
Kwa uzoefu wako unadhani Fountain wakifanya nini wanaweza wakapata matokeo leo?
Kwa uzoefu wangu mimi naomba Fountain Gate wasema pishana hawa kina Simba wasio kapishana. Waende kwa waheshimu kwa hali ya juu, waende kwa timu wanaweza kupata hata pointi moja. Wakiheshimu kabisa. Zuia kabisa kwa talent, kwa akili kabisa. Lakini kurupuka ila sasa hivi marefa, kuna marefa wanabeba sana. Kwa kweli marefa wanambeba sana Simba. Mtu anaweza kukamata huku mtu anasema penalty. Wajaweke penalty wapi bwana? Kwa uhalisia hamna ubishi, hamna ubishi. Marefa wanabeba sana Simba, wataka wachukue ubingwa, lakini mwaka huu hawachukui ubingwa. Piga ugaragaza ubingwa wa wenye nchi da Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Wazee wa Bombardier na Dreamliner Plus Air basi.
Tukirudi kwenye timu yako ya Yanga, badilisha sana makocha. Tatizo ni
Tatizo kubadilisha kocha, yule kocha tumemsajili kwamba unaposajili kuna mkataba, tukamwambia bwana wewe tunataka tuingie angalau robo finali. Hamadi robo finali hajaingia. Kwa hiyo kwa sababu hajaingia robo finali tukamwambia sasa kwa vio kwenye ligi hata mimi nikicheza mimi pale nikiwa refa mimi nachukua ubingwa. Ile timu inacheza ni quality kabisa. Kwa hiyo tukamwambia wewe pumzika, hatumemleta nani mjomba wake Mbappe. Yule alikuja sehemu tumemuondoa binamu yake Thomas Mula Ramovic, ni hapo ni kwa kinaita. Tukamwambia kwa kweli tangu uje Tanzania kwa kwenye ligi umetufanyia vizuri kwa sababu umeanza na Namungo. Namungo akamwambia tutakuwa na manga ukamna miguu ya Toyo. Akaja Mashujaa akala miguu ya Bajaji. Akaja Prison akala miguu ya Noah. Akaja Gogo Dodoma anaweka minyako kwenye macho akala miguu ya Noah. Akaja mayangu huyo hapa mtegeza Zedi na Jogo akala miguu ya Noah na Sia Tairi. Hamsa. Kwa hiyo kwa kweli hamna, umetufanyia mambo mazuri. Lakini sasa tutataka ubingwa. Tufike mbali kwenye kombe, kwenye klabu bingwa pale. Kwa hiyo tuambie, kwa hiyo we toka kwanza tumlete huyu tujaribishe na huyu jamaa mjomba wake Mbappe.
tuseme msimu huu Yanga tumekwama kimataifa.
Kimataifa tumeshakwama. Wewe unauliza mlima kati mao unayaona? Tumeshakwama tena unauliza maana gani? Kimataifa kwa tumekwama. Wacha kina mama hawa waende, maana kombe la shirikisho ni kombe la kina mama. Klabu bingwa kombe la kina baba. Mwaka juzi tushike kombe la kina mama lile tukafika finali, lakini tulivaa mavazi tuliingia kimafia yani, tukavaa mavazi ya kike. Piga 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 mpaka pale tukamshona US Mwalio. Waarabu viongozi wakatushirikia, hawa kweli ni wanawake hawa? Wakatupeleka chumba maalum kutucheka, sema kumbe nyinyi wanaume pumbavu, tunabadilishana. Wanaume ndio kwenye klabu bingwa madume, wakina mama waje kutukabadilishana namna hii. Unaona bwana?
Sasa shukrani sana.
Oh, nashukuru bwana.
Unaweza kutuambia jina lako?
Kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara hapa Babati Manyara. Sehemu moja twagalapo hapo nyuma ya mlima kwa raha. Ndio ikulu ndogo hiyo.